Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana ndugu yangu Chifu kwa makaribisho mazuri. Nadhani tunawajibika tunapokuja mkoa wa Mara na hatuna hiari, ni lazima tuje kwenye kumbukumbu ya baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hii ni tarehe 25 mwezi wa 7, ni miaka 44 tangu vita dhidi ya Nduli Idi Amin vilipomalizika. Miaka ya nyuma, siku ya mashujaa ilikuwa inasherehekewa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 94, 1994. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nikaamua kubadili tarehe ya mashujaa na nikatengeneza tarehe ya mashujaa kuwa ni tarehe 25 mwezi wa 7, na siku ya majeshi ya ulinzi wa Tanzania ikawa ni tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo kuanzia 94 tarehe 25 mwezi huu ni siku ya mashujaa. Tarehe 1 mwezi wa 9 ni siku ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mwaka ujao Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatimiza miaka 60 tangu lizaliwe mwaka 1964. Na tarehe hii 25 mwezi wa 7, uamuzi wake wa msingi ni kwamba ni siku wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walipomaliza vita vya ukombozi nchini Uganda vya kumng'oa Nduli Idi Amin. Baba wa Taifa na viongozi wote wa nchi hii walikwenda Bunazi mkoani Kagera kuwapokea wanajeshi mashujaa wa jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania waliomaliza kazi ile kwa kipindi kifupi sana, haijawahi kutokea duniani. Vita dhidi ya Nduli Idi Amin vilianza mwezi wa 11 mwaka 1978 vya kukomboa eneo ambalo majeshi ya Idi Amin yalikalia, na baada ya hapo uamuzi ukatolewa na baba wa taifa ambaye alikuwa amiri jeshi mkuu kuendelea kuyasaka majeshi hayo na kumng'oa Idi Amin kutoka madarakani. Wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakafanya kazi hiyo kwa ujasiri, kwa ushujaa na kwa ufanisi, kutoka mto Kagera hadi Koboko mpakani mwa Uganda na Sudani ya Kusini ya leo. Jambo moja ambalo baba wa taifa tutamkumbuka nalo, majeshi yetu hayakwenda kule kukalia Uganda, yalikwenda kumng'oa mvamizi. Baada ya kumaliza kazi ile, mwezi wa 7 tarehe 25 kulikuwa na sherehe Bunazi, sherehe ya kupokea wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo walifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo, siku hii inajulikana kama siku ya mashujaa. Mashujaa walioirudishia heshima taifa letu dhidi ya Nduli Idi Amin, lakini vile vile mashujaa walioshiriki katika vita vya ukombozi barani Afrika. Mashujaa ambao wamemwaga damu kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu, lakini wamemwaga damu kwa ajili ya ukombozi wa bara la Afrika. Na nina hakika kila Mtanzania anakubali kwamba shujaa namba 1 ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyeongoza majeshi yetu akiwa amiri jeshi mkuu kufanya kazi ile ya kumng'oa Nduli Idi Amin, aliyeongoza ukombozi wa bara la Afrika nzima na aliyesimamia haki na usawa katika dunia.
Baba wa Taifa anaheshimika hapa nchini, ataendelea kuheshimika, tutaendelea kumuenzi, lakini anaendelea kuheshimika katika bara la Afrika, anathaminiwa katika bara hili. Kila mtu anafahamu mchango wake, kazi kubwa aliyofanya, na dunia inatambua. Baba wa Taifa anabaki kuwa kielelezo kizuri cha taifa letu, shule ya uongozi na darasa la uadilifu kwa taifa hili. Ndiyo maana ingawaje amefariki 1999, hadi leo ukitaka kuzungumza kwa umakini, hotuba yako haiwezi kukamilika bila kumtaja baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu ya uongozi wake wa mfano na uongozi wake bora. Kwa hiyo tuna heshima kubwa kuja mkoani Mara na kuanza ziara yetu mkoani hapa kwa kutoa heshima zetu kwenye kaburi la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vile vile tunaona fahari Chief kutembelea familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baba wa taifa ametuonyesha mifano mingi sana. Nikianza kuzungumza sasa hivi mifano ya kuiga, darasa la kusoma na nyayo za kufuata za baba wa taifa, tunaweza tukashinda hapa mpaka usiku. Itoshe kusema kwamba baba wa taifa ni mfano kwa kila jambo jema katika taifa letu. Kwa hiyo Watanzania tutaendelea kumuenzi baba wa taifa kwa kila namna. Sitaki kuzungumzia nchi zingine, lakini nazijua na ninyi mnafahamu nchi ambazo zimevamia nchi nyingine zikakaa miaka 10, zikakaa miaka 20, wakasema wanajenga demokrasia na wakaondoka kwa aibu. Haikutokea hiyo chini ya uongozi wa baba wa taifa. Aliyaongoza majeshi yetu yakaenda Uganda, yakafanya kazi yaliyotakiwa kufanya. Walipomaliza akawaagiza rudini nyumbani haraka, na majeshi yakarudi nyumbani kwa heshima kubwa sana. Na mpaka leo taifa la Uganda na kiongozi wake Rais Museveni wanamheshimu baba wa taifa, wanaheshimu familia ya baba wa taifa, wanaheshimu taifa letu, na tuna uhusiano mzuri wa kindugu na uhusiano wa damu. Kwa hayo machache, nakushukuru sana Chief kwa kutukaribisha. Sasa tukatembelee kaburi la baba wa taifa, tuweke shada la maua kama kumbukumbu ya heshima yetu kwa muasisi wa taifa letu. Ndugu mwenyekiti, nakushukuru na viongozi wote mliofika hapa. Asanteni sana.